Za mashabiki, huyo ni shabiki wa Yanga pamoja na shabiki wa Simba wakijaribu kutroti hapo. Hiyo ni ishara kabisa kwamba huko ndani huenda mapigano yakawa si madogo. Bwana, vipi wazee, mbona mnapigana?
Mimi yani huyu mimi simwachi. Safari hii lazima nimkanyage.
Yanga.
Huyu KO inamuhusu.
KO ni nani? KO ndio nani?
Yani KO inamuhusu, dakika mbili tunamwangusha.
Mnatamba sana Simba. Hebu tuambie kitu gani ambacho kinawafanya leo Simba muweze kutamba mnapokwenda kukutana na Mwananchi?
Simba tunatamba sana kwa sababu Simba mashabiki wote kwanza tunaipenda klabu yetu. Tunalipenda chama letu. Na pia vile vile tunapenda kwa usajili, tuna ule usajili ambao tulioufanya.
Na wao wamesajili pia.
Sawa, usajili wa kwao na kwetu si tofauti. Wakina mama wamesajili nani na nani? Hebu waulize hawa wakina mama.
Kwa hiyo Mwananchi ni mama.
Sasa wewe unaonaje? Hawa ni wakina mama, wakina Aziza, Joyce, anyway, hata kama sio Aziza na Joyce. Sawa? Hawa huwa ni wakina mama tu. Kwa sababu huwa siku zote mwanaume lazima apande ndege aende kimataifa, aende huko akatafute maisha arudi hapa. Kama unavyomuona Simba ameenda huko amerudi, mwanaume yupo anataka kumuonyesha mtu KO kwamba je, KO inapigwa sehemu gani?
Sio. Hebu tuone hapo, mjaribu kuonesha pambano hapo tuone. Huyu ni shabiki wa Yanga, wewe ni shabiki wa Simba. Tungependa tuone pambano. Atakayepigwa ndio huyo huyo ambaye leo kipigo kitampata huko ndani.
Kabumu mchinja mtu mimi.
Tayari.
Na tunamchinja mtu kama Mandonga alivyokatwa kichwa.
We.
Wey!
Bwana, pambano ndio limeanza. Pambano ndio limeanza kama mnavyoona. Shabiki wa Yanga yule kule, huyu ni shabiki wa Simba. Pambano linaendelea, tunaona huyo shabiki wa Simba anakwepa pale. Huyo tayari mambo hayo sasa.
Mimi naua.
Unaua.
Mimi naua. Mimi naua. Wewe unanitisha mimi wewe?
Mandonga huyo, Mandonga.
Wewe Mandonga unanitisha mimi wewe?
Mandonga huyu.
Wewe hapo.
Kaka, nimempiga KO ya tumbo, mwambie aongee. Ana meno, nimeshamaliza.
Jamani, majaji wapo. Nani kashinda hapa?
Nani kashinda? Nani kashinda?
Majaji wapo hapa. Nani
Nani kashinda?
Hapa nini?
Nani kashinda?
Majaji wapo, nani kashinda? Nani kashinda? Asante.
Nani? Wewe, huyu kashinda huyu?
Mnyama kashinda.
Hamna mtetea kwa sababu naye ni mnyama ni.
Tetea. Wewe mwenyewe umeona ngumi zilivyopigwa hapo.
Hebu simame hapa. Simama kabisa.
Hapo umeona ngumi zilivyopigwa, kwamba mnyama anapiga
Kimbia, Mwananchi nakimbia.
Huyu anapiga ngumi tena za nzuri ambazo ziko kwenye uhalali. Kwa sababu huyu Mandonga alishawahi kalishwa.
Pambano hapa kuna Mandonga yuko hapa, lakini pia kuna Kaoneka yuko hapa. Sasa kulikuwa kuna pambano, pambano nataka sasa sikiliza.
Pambano lirudiwe. Pambano lirudiwe.
Kakubali kwamba ameshindwa, ndio maana nasema lirudiwe.
Sikia kaka.
Huyu hapa tuna
Ngoja nataka niongee point. Nataka niongee point.
Mandonga.
Wana Yanga wote mnisikilize mliko hapa. Mguu mmoja wa Aziz Ki sawa sawa na kikosi chote cha Simba. Hiyo inajulikana. Wa kulia cha Real Madrid. Simba sio timu. Simba kuisha. Kagera kamuweka. Simba timu. Kandondo kapo wenyewe wanamtaka wakamuweka. Namuomba Mungu washabiki wa Simba wote kama vipi nini wabadilike wao tofali tukawajenge. Na nataka niongee point. Leo Simba mchinja Simba hapo. Kama Mungu alichomfanya Nuhu watu wake ndio chomfanya Simba.
We.
Simba hata watoto wa Kandondo kapo wanamuweka.
Kwa kitu gani muulize? Ataka kwa kisu gani unataka kumchinja Simba?
Kitu gani? Kwa kitu gani?
Imeisha. Imeisha. Simba kawabata sasa hivi. Simba kawabata.
We.
Simba kawabata.
Sasa hivi Simba kawa bata.
Simba kawabata.
Subiri, subiri, hayo ni maneno ya mkosaji. We unachukua jukumu gani la kusema Simba kawabata? We nani? Hebu jiangalie kwanza jezi yako we mwenyewe kama buibui.
Na wewe umekimbia Mwananchi.
We mbona umekimbia?
Hilo ni jumba la Tanibui.
Mbona umekimbia?
Tukwambie huyu bwana leo mimi namfunga. Unaona, mimi namfunga goli mbili.
Goli mbili.
Namfunga goli mbili. Umeona bwana, ana pesa. Umeelewa bwana? Ana pesa. Na kama angekuwa na hela basi yaani angetamba. Cha kwanza huyu bwana leo hii ameahidi. Ameahidi kwamba akishafungwa huyu bwana anageuka kwa nguruwe. Amesema akifungwa anakuwa anageuka kuwa mbwa. Ameweka ahadi huyu. Huyu ni shemeji yangu damu.
Jamaa amesema kwamba akifungwa atageuka nguruwe.
Na atakuwa nguruwe na atakuwa mbwa. Na wameweka ahadi na shemeji yangu. Huyu ni shemeji yangu. Ameweka ahadi na dada yangu. Muulize swali kwanza hapo.
Mzee baba.
Ni kweli dada yake huyu nimemuoa. Hiyo so nini na nini. Si vitu vya kawaida wala sio utani. Mke wangu mimi ni Simba, mimi ni Yanga. Mke wangu amesema Simba akinifunga Yanga msimpe hela ya matumizi miezi mingapi? Mitano. Na mimi nikasema Simba, no, narudia tena. Amesema hivi, mke wangu ni Simba, mimi ni Yanga. Mke wangu amesema Yanga akinifunga Simba simpe hela ya matumizi miezi 6. Na mimi nikasema Simba akinifunga Yanga asinipe tendo la ndoa miezi 6. Shahidi ni mwenyekiti.
Mke wangu lazima sikupi matumizi na kama kawaida. Nataka niongee point. Kikosi cha Yanga tulichokisajili, hatujakisajili kwa ajili ya Simba, tumekisajili kwa ajili ya kimataifa. Timu yoyote ikijitokeza inayochezea Ronaldo, sio Messi, wana Yanga wote tunachinja timu zote Tanzania. Tunachukua ubingwa. Ndio. Ndio. Na
Umesikia mheshimiwa mtangazaji? Huyu bwana hawa hawana hela, hawa ni matopeni. Wewe huwezi kuwa na hela afu kambi akaenda kuweka kambi pale Kigamboni kwenye kiwanda cha simenti, wamecheza wa mabwana na timu ya kule Egeza.
Boda boda tu.
Asilimia 90 na wajua ni rafiki zangu.
Boda boda.
Subiri basi. Unaona asilimia 90 ni rafiki zangu. Unaona wamecheza nao, wamekuja kushinda goli 9. Wao wanakuambia tumecheza nao, tumewafunga goli 9. Hawana hela. Sisi tumemchukua hapo na patrona, tumeinunua jezi 130,000.
Jezi moja.
Jezi moja.
Laki na
Hii hapa wala ipo mbali. Huyu askari. Tumemtoa Oysterbay huyu. Huyu mimi na huyu bwana mimi na huyu bwana
jamaa katoka Oysterbay. Afande.
Afande vipi?
tumechanga.
Umeambiwa jezi yako bwana ni ya gharama sana.
Yeah.
Umetoka Oysterbay hii.
Uzi baba unatoka Oysterbay. Bosi wangu amenunulia.
Huyu ametoka Oysterbay. Hii tumenunua.
Yeah. Huyu bosi wangu amenunulia, bosi wangu.
mimi nataka niongelee jezi.
Labda utabiri wako leo vipi?
Na leo
Leo ngapi?
Pili.
haya maduda haya.
Pili.
Unaona hii, unajua nini? Hii silaha boss. Na kama silaha kazi yake nini? Kutoa risasi.
Lipua.
Hawa wanapiga risasi tatu.
We.
Hawa.
Leo mwananchi tatu.
Yaani inatoka risasi tatu. Tatu wanakula hawa.
Maliza.
Ngoja ngoja. Subiri, unajua timu ambayo ina rais, washabiki wake wanakuwa wako vizuri. Kila kitu kina rais, tunajua rais wa Tanzania, rais wa TFF, rais kila dunia. Sasa kama timu hauna rais, ndio maana wanaongea ongea utopolo utopolo. Utopolo ni ile timu ambayo haijachukua ubingwa, inajulikana.
Kama ya kwako wewe.
Nimechukua mimi sio utopolo, utopolo sasa hivi ni Simba kwa kuwa hajachukua ubingwa. No, kusubiri kwanza.
Polo Yanga.
Kaka, nataka niongee kitu. Naongeeni kitu. Nisipomuweka Simba leo, narudia tena kwa akili yangu timamu. Watu wa Simba kokote mtaponiona nipigeni makofi.
Aya.
Lazima achinjwe hapa kwa Mkapa.
Bwana.
Mjibie swali hilo.
Lazima achinjwe kwa Mkapa.
Nasema hivi. Huyu bwana alishia kuahidi vitu vingi sana. Na imani pia media mbalimbali huyu bwana washamuona ni muongo. Kwanza alishia kusema kwamba yeye anataka kumzalia Mayele watoto wangapi? Watatu. Na alishia kusema kwamba Simba Day akipigwa na Asante nini George? Simba ikishinda huyu bwana anageuka nguruwe. Hii awamu ya ngapi hiyo? Ya pili. Na imani ya tatu. Kwa vitu hivyo hivyo. Na hii hapa narudia tena. Sasa mbona umegeuka nguruwe hapo ulipo sasa hivi?
Subiri kwanza. Unajua mimi Simba alivyokuwa anacheza mechi ya urafiki, timu aliyoileta nilikuwa sijaiangalia vizuri. Kumbe ni timu ndogo sana, ameileta ila afurahisha sherehe yake tuone anacheza mpira. Sisi tumeleta Likonki, ndio maana nimetufunga. Hii timu hata Simba ingemfunga tuliocheza nayo.
Tumalizie na mshikaji.
Sawa, tumalize neno. Hakuna maongezi mengine. Je, siku zote ubingwa unakuwa kiunoni kama hivi au ubingwa unakuwa juu?
Jamaa kaweka kiunoni jamani, Yanga bingwa, Yanga mabingwa. Jamaa ipo kiunoni.
Angalia hapa.
Sikiliza, ubingwa unakuwa hapa kiunoni, au unakuwa juu?
Kule kichwani kule. Eti ubingwa unakuwa chini kiunoni au juu kichwani?
Unajua Simba umeisha.
Jamani ya mashabiki wa Simba.
Simba
Simba ubingwa unakuwa juu au unakuwa kiunoni?
unakuwa juu. Haya, washabiki wa Yanga, timu gani bingwa Tanzania? Sasa
Wako wachache hata hivyo.
Wamejibu watu wangapi?
ndio bingwa.
Unajua ukiangalia
We, GICM, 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 engineer, Raisi, engineer, Saruti, engineer, GICM, GICM, GICM,
moja moja moja.
Moja sana.
Na
GICM, GICM,
Moja sana.
mdogo wangu yuko form 1.
GICM.
Bwana.
Kaanza form 1 hadi form 4.
Moja sana.
Yeye toka ameanza O level mpaka sasa hivi Simba ni bingwa. Isipokuwa tu mwaka uliopita, msimu uliopita. Kwa kiuhalisia kwamba Simba kiujumla na kikosi kilichotambulishwa, Simba ni bingwa na leo uhakika wa kushinda leo lazima. Simba oye!
Haya bwana, haya.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV